Na tukiachana hayo ni kwamba muungano wa wafanyikazi wa usafiri wa anga humo nchini umetoa notisi ya siku 3 kabla ya kurejelea mgomo wao kama walivyotangaza hapo awali. Mazungumzo kati yao na serikali hayakufua dafu kufuatia ripoti kwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta utauziwa kampuni ya Adani Airport Holdings Limited ya India, ripoti ambayo serikali imekanusha. Kukataa kwao kuwa na uwanja huo chini ya kampuni ya kibinafsi ni kwa sababu muungano unahofia kwamba wanachama wengi wanaofanya kazi sasa chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege KAA ya Kenya huenda wakapoteza kazi. Ian Githuku anataarifa zaidi.
Muungano wa wafanyikazi wa usafiri wa anga humu nchini KAU umetoa notisi ya siku 3 na kutishia kushiriki mgomo kuanzia tarehe 24 Agosti. Hii ni baada ya mazungumzo kati ya serikali na muungano wa wafanyikazi wa usafiri wa anga Kenya kuvunjika baada ya pande hizo mbili kushindwa kukubaliana juu ya masharti yaliyowasilishwa na KAU. Muungano wa KAU ulikuwa umeahirisha mgomo wake uliopangwa kufanyika chini ya wiki 2 ili kutoa nafasi ya mazungumzo kuhusu mpango wa kuhamisha JKIA kwa kampuni ya Adani. Hata hivyo, pendekezo la serikali la kuhamisha JKIA iwe chini ya kampuni ya Adani Airport Holdings kumesababisha muungano huo kutokubaliana.
If in the next 3 days nothing is forthcoming, we are back on the strike action. Na tutawatangazia siku hiyo. We can do it the next day, we can do it the next hour, we tutatangaza on Saturday.
Baadhi ya masuala yaliyotajwa na Walter Ongeri ambaye ni mwenyekiti wa muungano wa KAU ni suala la usalama wa ajira kwa wafanyikazi wa sasa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Wafanyikazi hao sasa watalazimika kutuma maombi yao ya ajira upya baada ya Adani Airport Holdings kuchukua usukani. Hii ina maana kuwa baadhi yao huenda wasiajiriwe tena na kampuni ya Adani na hivyo basi kubaki bila ajira.
That Adani is coming to impact jobs. You see, as a new employer, when they take ownership of JKIA, then the existing employment contracts will be terminated. That is the first stage. Two, these employees will be required to now reapply to the new employer. Three, there is no guarantee that everybody will be absorbed by Adani.
Kwa upande wake, Moss Ndiema ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi hao wa ndege alieleza wasiwasi wake akisema kuwa baadhi ya watu serikalini huenda wanatumia mabadiliko hayo ya mamlaka ya viwanja vya ndege kujinufaisha kifedha. Alishauri kuwa mamlaka ya viwanja vya ndege ina uwezo wa kuendesha uwanja huo na wafanyikazi wake na hivyo basi inapaswa kuendelea kufanya hivyo.
What we are saying, we are not opposed to any development, but the development that we need which is transparent. If you look right now, and I reiterate what my Secretary General said, JKIA only is worth 1.1 trillion. Out of 1.1 trillion, we land only is 936 billion. We have Terminal 1A here, starts from here, ends the other side. It was built using Kenyan money, which is 7 billion. Then if this facility can hold passengers, 2.5 million passengers per year.
Nikiripotia Dira ya Hope, jina langu ni Ian Githuku.